Kutokana na hayo kumthamini mtoto wa kiume kwa kiasi kikubwa sana, hiyo ilipelekea sasa mwanaume huyu aingizwe kwenye matatizo, aingizwe kwenye shida.
Yes.
Kivipi? Ilikuwa hivi, sawa? Hivyo ilipelekea mtoto wa kiume wamweke karibu sana, wakati mwingine wanamuingiza kwenye maagano, na maagano hayo mtoto wa kiume anafanyiwa matambiko.
Yes.
Anapofanyiwa matambiko, manake anafanyiwa maagano, na wanaamini yale matambiko kwamba anakwenda kulindwa, kwamba anamfanyia tambiko ili awe na ulinzi, namfanyia tambiko ili awe na akili, namfanyia tambiko ili awe ni baba ambaye anaweza akasimamia majukumu.
Yes. Yes. Yes.
Sasa kumbe yale matambiko yalipelekea kuwaingiza kwenye matatizo makubwa sana ambayo anakuja kuwatesa ukubwani.
Yes.
Wakati huo anaweza asione tatizo lolote, anaweza asione shida yoyote, lakini yule mtoto wa kiume pale ambapo anapoanza kujitambua tu, shida ndipo ambapo zinapoanza kuonekana.
Yes.
Kwa mfano, watu wengi sana wanafanyiwa matambiko mbalimbali. Kwa mfano, utakuta mtoto wa kiume akiwa mtoto mdogo, hata wa kike siku hizi, anapokuwa analia, mtoto akiwa anapokuwa analia, watu wengi wanaambiwa kwamba nenda kwa bibi, mpelekee bibi yake. Na akimpeleka kwa bibi yake, kuna vitu ambavyo anamfanyia, na akishamfanyia vile vitu, utakuta mtoto ametulia.
Yes.
Kumbe tayari bibi alikuwa anamkabidhi kwenye mizimu ya ukoo. Kumbe tayari bibi alikuwa amemkabidhi kwenye maagano ya ukoo.
Yes.
Na katika mizimu ya ukoo, ile mizimu inahitaji mmiliki. Ndio utakuta mtoto anasumbua, mtoto analeta shida, kumbe ni mizimu inamng'ang'ania kwamba mzimu gani uweze kumiliki.
Yes.
Katika kabila letu mimi hapa, wanachokifanya mtoto akishazaliwa, akishaanza kusumbua, wanampelekea bibi, na yule bibi anamchukua mtoto, akishamchukua mtoto anaanza kumrusha juu, huku anamtajia majina ya ukoo, anaanza kumtajia majina ya ukoo kwamba Mwafilombe, Mwamburukutu, Mwandumbia, Mwantiala, sijui nani nani, anatajiwa majina ya ukoo.
Yes. Yes. Yes.
Sasa wakati anatajiwa yale majina ya ukoo, anavorushwa mtoto kwa utakuta baadaye ametulia, amekaa kimya mtoto.
Yes.
Akishakaa kimya, anapewa lile jina ambalo amekaa kimya.
Yes.
Maanake tayari mzima ambao ulikuwa umeng'ang'ania mzimu wa ukoo umeingia kwenye mtoto, ndiye ambao unamiliki.
Yes.
Kwa utakuta huyu mtoto anapewa jina la ukoo, anaanza kuitwa majina ya ukoo. Ndio maana watoto wa kiume ndio ambao wanamilikishwa jina la ukoo ili aendelee kukuza ukoo wapo.
Yes.
Kumbe kuna mzimu pia ukoo ambao unamiliki unaingia ndani kupitia jina lake. Ndio maana kuna matatizo makubwa sana ya kulisi jina.
Yes.
Kuna madhara makubwa sana kwa sababu unavolisi jina unalisi mzimu wa yule mwenye jina, hata kama alikufa muda mrefu sana, lakini unalisi mzimu, na ule mzimu unabeba tabia za yule mtu aliyekufa, ndio ambazo unakuwa nazo wewe.
Yes.
Kwa mfano, kama babu alikuwa mlevi, ndio na watu wasikia, yaani yule pale ni mlevi kama babu yake, hata kutembea kama babu yake, atulia na hangaika hangaika tu kama bibi yake.
Yes. Yes.
Kwa nini? Ukifuatilia utakuta amelisi jina la bibi yake. Wakati mwingine utakuta alilisi jina la shangazi yake.
Yes.
Shangazi akolewa na inafika kipindi haolewi, anaangana kila mwanaume lakini hapati mume.
Yes.
Utasikia kwamba hata shangazi yake akolewaga, lakini utakuta ukifuatia anatumia jina la shangazi yake, anatumia jina la bibi yake, na ile jina ndilo ambalo limekuja kumletea matatizo kubwa sana ya kulisishwa majina.
Yes. Yes.
Unamiliki mzimu na tabia za yule mtu.
Yes.
Kama alikuwa tasa utakuwa tasa.
Yes.
Kama alikuwa olewi utajikuta olewi. Kama alikuwa anaolewa na kuachika, utajikuta pia aolewi na anaachika vile vile kila wakati.
Yes.
Mwanaume kama alikuwa ni maskini, utajikuta ile roho ya umaskini ndio ambayo anatembea naye, anaanza kufanana naye.
Yes.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Na hapo ndipo ambapo hata magonjwa ya kulisi yanapoanzia. Kwa wengi pia wamepata shida magonjwa ya kulisi.
Yes.
Wengine wana visukari vya kulisi, wana vifafa vya kulisi, wana magonjwa ya kulisi kila wakati.
Yes.
Kumbe yameingia kupitia majina ya kulisi ambayo walikuwa wamerisishwa.